Unatolewa kwa ajili ya mashule, vyuo, ambapo tunatambua kesho shule nyingi za sekondari na za msingi zitafunguliwa. Kama ambavyo tulivyokwisha tekeleza mwongozo wa kwanza juu ya udhibiti wa ugonjwa huu wa COVID-19 kwa awamu ya kwanza, tunataraji tena wakati huu tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba maelekezo yale yote ambayo tunapewa na Wizara ya Afya katika kudhibiti ugonjwa huu katika maeneo yetu ya kazi basi unatekelezwa kwa kadiri ilivyoelekezwa. Kwa kushirikiana na TAMISEMI, wizara yetu itasimamia utekelezaji wa miongozo hiyo kwa sababu inajieleza kinaga ubaga namna ya utekelezaji wa miongozo hiyo. Kwa hiyo tunawaelekeza wakuu wa mashule, wakuu wa vyuo wote kuhakikisha kwamba miongozo yote ambayo imetolewa na Wizara ya Afya inatekelezwa. Tunatambua tayari tushakuwa na miundo mbinu mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti maambukizi haya. Kama tulikuwa tumeacha miundo mbinu ile ikalala, basi tunawaomba tena sasa hivi miundo mbinu ile ikafufuliwe na vitakasa mikono viwepo mashuleni, yale mabomba ya kunawia maji tiririka yawepo, ili kila mtoto ambaye anaingia katika eneo la shule, chuo, aweze kutakasa mikono yake kuepuka na maambukizi haya. Lakini pia tumepewa msisitizo juu ya matumizi ya barakoa. Tunaweza tukafikiri kwamba barakoa ni gharama, lakini kama tulifanya hivyo mwanzoni, wakati huu tunaweza tukafanya hivyo tena. Msisitizo unatolewa juu ya matumizi ya barakoa asilia ambazo tunaweza kujitengenezea, lakini zinaweza kumsaidia mtoto au mwanafunzi kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Wale ambao wako katika vyuo vya elimu, wao pia tunawasihi waendelee kujikinga kulingana na taratibu ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya. Mwongozo umetolewa na miongozo hii itafika katika maeneo yetu ya mashule, vyuo, na naamini wanaosimamia maeneo hayo, walimu wa shule, tafadhali tunawaomba msimamie miongozo hii. Wale wakuu wa vyuo pia tunawaomba msimamie utekelezaji wa miongozo hii. Wizara yangu, wizara yetu kushirikiana na TAMISEMI, hasa katika shule za msingi na sekondari, tutapita kuangalia utekelezaji wa miongozo hii pamoja kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, kwa sababu wao ndio wenye weledi katika eneo hilo. Kwa hiyo ninawasihi sana wale wakuu wa taasisi zetu za elimu, shule za msingi, sekondari, tutekeleze miongozo hii. Tunawasifu kwamba mwanzoni tulifanya hivyo vizuri na hatukuwa na matatizo makubwa. Kwa hiyo kwa wakati huu tunaamini tena tutakwenda kusimamia miongozo hii ipasavyo. Nashukuru.
Asante sana.